Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Nilishaeleza katika nyakati tofauti tofauti kuwa miongoni mwa tabu iliyopo katika zama hizi ni baadhi ya mashehe kupewa daraja kubwa ambazo hawajazifikia. Na nilitoa mfano wa Sheikh Albani nikakiri kwamba yeye ni shekhe, Allah amlipe kheri na amghufiri. Kadhalika mfano mwingine wa mashekhe ambao wamepewa nafasi za juu kabisa na kufanywa kama ni wanachuoni wakubwa ni Sheikh Fauzani. Sheikh Fauzani ni shekhe, Allah mhifadhi na amlipe kheri na amuongoze kwenye usawa, atoke kwenye wahabi. Lakini daraja anayopewa hajafikia, anawekwa kwenye daraja kubwa sana mpaka yeye mwenyewe tayari ameshajijua, na ndo utaona katika fatwa zake anarusha rusha sana, ana vuruga vuruga sana fatwa, anapindisha pindisha fatwa nyingi. Kukosea kwa binadamu kupo, lakini imekuwa sasa si kukosea tena, bali ni kurusha rusha na kulembea, kuondosha njiani. Ni kwa sababu ya elimu, lakini pia ni kwa sababu ya mwenendo alionao pia wa kiwahabi mbovu, na ni kwa sababu ya tabia pia za kiwahabi hizo za kukurupuka. Sasa tukiwa tuko katika mwendelezo wa kusahihisha itikadi mbovu za kiwahabi, moja katika itikadi ambayo anaifundisha Sheikh Saleh Fauzani ni kwamba watu wanataka waamini kuwa siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya arsh. Na itikadi hii ni mbovu na ni itikadi ya kufru, na yoyote atakayesema itikadi hii amekosea. Na itikadi hii asili yake imepokewa kutoka kwa Mujahid, na ulama wanasema sanadi ya mapokezi haya kwanza ni mbovu. Haya mapokezi, mlolongo wa wasimuliaji ambao umeleta habari hii kutoka kwa Mujahid ni mlolongo mbovu. Hadithi hii ni dhaifu, yani mapokezi haya ni dhaifu kutoka kwa Mujahid. Hili la kwanza. Lakini tujalie ni sahihi, ni maneno ya Mujahid na ulama wameshayaweka wazi kwamba hapa ikiwa haya ni maneno ya Mujahid kweli, basi amekosea. Sasa huyu bwana bado anaendelea yeye kung'ang'ania pale pale kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamuweka mtume juu ya arsh. Halafu watu wanaamini kwamba hata huyo Allah yupo hapo juu ya arsh. Ajabu sana. Na hoja yake kubwa kwamba Ibn al-Qayyim kasema hivyo. Kwa hiyo huyo ndo kigezo chake, sio mtume. Kwa hiyo jambo la kwanza tunatakiwa tujue kwamba hakuna dalili ya maneno haya. Haya maneno si sahihi, si kweli. Si sahihi, si kweli, hapajathibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hata dhaifu haijathibiti inayosema kwamba mtume atakaa kwenye arsh kutoka kwa mtume mwenyewe. Bali haya maneno yanayonasibishwa kwa Mujahid kama alivyosema ulama, wanasema pia ni riwaya ni sanad dhaifu. Na hata ingekuwa sahihi Mujahid kwa hapa angekuwa kakosea, ni wazi kabisa, na kwa sababu ni maneno yake. Kwa hiyo kuyatupa hakuna tatizo lolote ikiwa kama yameenda sivyo, na yeye ni binadamu. Lakini mapokezi na ushahidi kutoka kwa mtume hakuna, na maneno haya ni mazito. Kwa hiyo kuyasema kwake lazima kuwe kumethibitika basi hadithi ambayo inatoka kwa mtume. Kwa hiyo itikadi hii ambayo anaendelea kuifundisha Fauzan ni itikadi mbovu, kwamba Allah atamuweka Mtume Muhammad kwenye arshi siku ya Kiyama, ni itikadi mbovu. Eti ndo tafsiri ya aya iliyopo katika suratu Al-Isra, Allah aliposema wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Kwa hiyo makama Mahmud, Allah anasema kumwambia mtume wake jikurupue usali usiku, Mola wako atakuweka kwenye maqam, sehemu, nafasi mahmud, nafasi ambayo ni mahmuda ya kusifika. Sasa anasema hii makamu mahmud ni kwamba atawekwa juu ya arshi. Sasa anaulizwa, anaambiwa Ibn Baz, lakini kapinga, anasema hata kama, yani hata kama mwalimu wake amepinga Ibn Baz, lakini haitofautiani baina ya kuwa makamu mahmud maana yake ni shafaatul udhma na kuwa makamu mahmud ni kuwekwa mtume kwenye arshi. Yote haya ni sawa, na si kweli, si yoyote ni sawa. Lililo sawa ambalo wanalisema ulama na mufassirun kuwa makamu mahmud imethibiti kuwa ni shafaatul udhma, nafasi ya kusifika ambayo Allah atamweka mtume wake ni kumpa nafasi ya kuombea umma wake, sio kumweka juu ya arshi. Sasa yeye anasema haya sawa sawa tu, kwa maana makamu mahmud kwa maana kwamba mtume ataombea na ni kuwa kwamba mtume atawekwa juu ya arshi ni sawa yote. Msikilizeni hapa anavyozungumza shekhe huyu wa Kiwahabi.
يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، المقام المحمود في قول مجاهد رحمه الله أن الرب يجلس أو يجلس محمدا صلى الله عليه وسلم معه على العرش، قد أنكر بعض أئمة الإسلام ورجحوا بأن المقام المحمود هو الشفاعة كابن باز رحمه الله وغيره، فما هو الصحيح في ذلك؟
يجلس. لا يتنافى هذا مع هذا، فالمقام المحمود منه الشفاعة ومنه أن الله يجلس نبيه صلى الله عليه وسلم على العرش، وهذا صححه بعض الأئمة وهو وارد عن الرسول صلى الله عليه وسلم، ولا تنافي بين هذا وهذا، كلاهما مقام محمود. نعم.
يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، أشكل علي قول أحد العلماء.
ايش يقول ابن باز؟
يقول: وقد أنكر هذا بعض أئمة الإسلام ورجحوا بأن المقام المحمود هو الشفاعة، ومن أولئك الشيخ ابن باز رحمه الله وغيره من العلماء.
وإن كان هذا ثابت عن الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن لم يثبت عندهم هذا شيء آخر. نعم. وما أظن الشيخ ابن باز ينفي هذا. نعم.
يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، أشكل علي قول أحد العلماء.
إذا ذكره كما مر بكم أو الحاضرين منكم، ذكره ابن القيم في النونية، ذكر هذا القول في النونية. نعم، وهو موجود في شروح النونية. نعم.
Kwa hiyo haya ndo maneno yake, si sahihi, si kweli, itikadi mbovu. Lakini hawa mashekhe wa Kiwahabi kila wakiona itikadi mbovu wao ndo anazing'ang'ania. Hasa huyu kazidi, huyu Swaleh Fauzaan kazidi, na ndo anosikilizwa sikilizwa sana sasa hivi. Kazidi, huyu ni mtu ambaye anapopoa popoa sana, Allah muongoze. Sasa hivi ameshakuwa mzee, bado Wahabi umo kwenye mishipa yake, mtihani Allah. Allah muongoze, aachane na Wahabi na arudi katika manhaji sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawapa tahadhari, huyu bwana mwe makini naye akizungumza. Huyu Sheikh Fauzan ndo katika wale watu ambao tunasema katika 10 chukua moja, ndo huyu. Manake uwe naye makini, ndo maana yake. Uwe naye makini, asije akazungumza jambo ukakurupuka tu kulichukua. Kwanza ulizia kwa wenye kujua. Huyu ni Wahabi ambaye hajali, anapopoa popoa tu, na kwenye akida ndo kabisa hajali, anarusha rusha tu akida potofu. Kwa hiyo maana ya makamu Mahmud hapa ni shafaatul udhma na sio kuwekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye arshi. Hilo halijathibiti, na jambo hili ni zito, na kulizungumza bila ya ushahidi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni jambo lisiloingia akilini. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.